Kusema ule ukweli, John alijithibitisha mwenyewe kama kiongozi anayeweza kuongoza kampuni kubwa kama ile, lakini pia aliheshimiwa na kila mtu. John alikuwa mwaminifu sana, na kama haitoshi, staff karibu wote walimpenda sana. Tukaona anastahili.
Samahani detective, unadhani hii nafasi mpya ya John inaweza kuwa ndio sababu ya kifo chake?
Well, tunachunguza kama kuna uwezekano huo. Na je, kuna migogoro yoyote ambayo John alijihusisha nayo hivi karibuni?
Hapana, John hakuwa mtu wa aina hiyo, na hata ilipokuwa ikitokea migogoro alikuwa na uwezo wa kuitatua kwa njia ya amani kabisa. Huyo ndo John ambaye sisi tunamjua.
Okay. Je, kuna mtu yoyote ambaye alionekana kuwa tishio katika jukumu lake hilo jipya la mwenyekiti? Hakukuwa na aliyekuwa akipinga uteuzi huo? Hata familia?
Hamna. Labda naweza kusema kwamba kaka yake James ambaye alikuwa nadhani kwamba anastahili kukalia nafasi hiyo kwa sababu James alikuwa ni mtoto wetu wa kwanza.
Okay. Nashukuru sana kwa maelezo yenu. Kama mtojali, naomba mnisaidie kuniitia Vicky kwa sababu naye pia nahitaji kumhoji.
Tunashukuru pia, asante sana.
Asante sana. Karibu tena.